Assalamu alaikum. Mimi jina langu Hamis Ali Kahtan, ni mkaazi wa kijiji cha Mtambwe Kivumoni hapa nilipo. Kwa hivyo nalolizungumza kwamba sisi wanakijiji wa Kivumoni hatuna hospitali, hatuna skuli, hatuna umeme. Kwa hivyo tunatoa maombi yetu kwa viongozi wetu kwamba na sisi watutizame katika shida zetu hizo. Zaidi na zaidi ni yenu nyinyi viongozi mtakaposikia maneno yetu haya na kilio chetu hichi.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Fatma Mbaruk Suleiman, ni mkazi wa hapa Kivumoni. Kero zetu ni nyingi sana. Kwanza hatuna skuli, watoto wetu wapata tabu sana siku, maana kwa sababu skuli wafuatie kule Makongeni. Isitoshe hatuna hospitali, barabara yetu ni mbovu kutoka hapa mpaka pale Hasarani.
Hizi zina muda mrefu, hata miaka 30 tokea mapinduzi mpaka hii leo sisi mambo hayo hatujayapata.
Ombi letu kwa ZECO na sisi tufanyiwe haraka tupate huduma hii, kwa sababu tutakosa mambo mengi na sie huko. Mtu ana kitoweo chake chaoza, lakini mwongo kwa na kijifriza chako japo kwa jirani kwenda ukiweka pale sikushapata.
Kwa hapa ni Daya Makongeni na ni masafa marefu karibu kilomita 6 ndio tufike kwenye umeme. Mwito wangu ni kuwa sisi na sisi tunahitaji mahitaji hayo kama wananchi wa visiwa hivi.
Zinatukumba changamoto nyingi sana, pekee twakosa riziki zetu, pekee huwa simu zetu hazina chaji. Uweza ukaipeleka chaji muda siku 3 haijafika hapa. Hatupati maji baridi, joto huwa latusumbua, tunataka angalau na sisi tupate raha zile, hatuzipati.
Ni Haji Hatibu Haji, ni afisa mawasiliano na huduma kwa wateja tawi la Pemba. Juzi tulipita hapa wakati tuko katika harakati za kumalizia zoezi la kupeleka umeme katika kisiwa cha Kokota, na tuliwakuta wananchi wakiwa wanaangalia mechi ya mpira kwa kutumia jenereta. Kwa kweli lile suala lilitusikitisha sana, lakini ndio hatukuwa na jinsi. Kwa hivyo walitulalamikia na tukaona kwamba iko haja ya kuja kuwaeleza kitu gani ambacho sasa shirika la umeme inakiendeleza. Lakini ni kwamba serikali kilio chao imekisikia na tayari maandalizi ya kuleta umeme katika kijiji hichi yameshaanza kufanyika. Kuna umbali wa kilomita 3 kutoka hapa ambapo tutajenga laini ya umeme mkubwa, yani HT, lakini pia tutasambaza transformer 2 katika kijiji hichi, lakini pia kuna umbali wa kilomita 3 ambazo zitachawanywa za umeme mdogo, yani LV, ambapo kilomita 3 hizo za LV zitaweza kuwafikia takriban wateja wote ama wananchi wote katika kijiji hichi cha Kivumoni. Harakati za kuleta umeme katika kijiji hichi tayari zimeshaanza, ila sasa hivi tuna kipindi cha mvua kubwa, na kwa kweli katika kipindi hichi kufanya zile kazi za kubeba maguzo yale katika maeneo kama hayo kilomita 3 inakuwa kidogo hali ni nzito. Kwa hiyo tusubiri kidogo hizi mvua tu zitakapopambazuka, basi kazi ya kuleta umeme katika vijiji hivi itaanza rasmi.
Jina naitwa Othman Alhamisi, ni sheha wa shehia hii ya Mtambwe Kusini, kikiwamo hichi kijiji cha Kivumoni ambavyo ni kati ya vijiji 9 ninavyoviongoza katika shehia hii. Lakini niseme tu kwa sasa hivi kijiji cha Kivumoni kimo katika mpango wa kuletewa umeme, na ni karibuni tu watu mtathmini yule wa serikali kashapita pamoja na watu wa umeme kwa kutathmini miti. Kwa sasa hivi kinachongojewa ni kukatwa hiyo miti na watu wakaendelea kupatiwa hiyo huduma ya umeme. Pia kwanza wawe wastahamilivu, kwa sababu mimi nafahamu umeme huu ambao kuwa twautaka sasa hivi hapa kijiji cha Kivumoni. Wakati ni mdogo nasikia tu kuwa umeme utatoka Tanga kuja Pemba, lakini umeletwa kipindi cha karibuni tu kutoka Tanga kuja Pemba. Kwa hiyo niwaambie tu na wao wafanye subra, na serikali iko njiani kuwakamilishia taratibu hizo.